Nitaanza na jambo kuhusu watoto. Ninao watoto wanne, wote ni wanawake. Nina binti zangu watatu ambao mmoja yuko la pili, mmoja yuko la tatu, mmoja yuko la nne. Lakini kupitia hao wote walikuwa wakisoma, wakipata katika maendeleo yao hayakuwa mabaya wala hayakuwa mazuri, lakini walikuwa wako katikati.
Walikuwa unamaanisha nini walikuwa wako katikati?
Yaani ni kwamba hata matokeo yakitoka, yaani hawapati zile namba ambazo kuanzia 1 mpaka 10 walikuwa hawapati. Lakini namshukuru Mungu wa babangu John, wa babangu Alpha, Yesu Kristo ambaye ameweza kuwatumia, amemtumia babangu John kutamka maneno ya kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo Mungu alimtumia kwa kiwango kikubwa zaidi. Akasema ya kwamba anawaombea, tunaombewa akili. Tulitoka watu wazima na watoto pia. Wakati tumetoka watoto, nilikusanya watoto wangu na mimi, baba yangu John akawaombea. Tokea siku hiyo alipowaombea watoto wangu, watoto wangu wamekuwa ni fire. Iwe ni shuleni, nafikiri ya kwamba hata hapa kwenye ibada ya watoto mlikwenda kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen. Kwa hiyo watoto wangu, Sharoni ametokea watatu, ambaye alikuwa akipata kuanzia 11, 12, kipindi hicho alikuwa anashika nafasi hizo.
Kipindi hicho alikuwa anashika nafasi hizo, lakini sasa hivi
Ametokea watatu, maana ni amepoteza pointi 5 tu kupata maksi zote, masomo yote 100 kwa 100.
na kwenye wow, hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hebu kwa neema hapo na wewe ukapokee kwa jina la Yesu.
Na mwanangu Faraja ametokea wanane, jambo ambalo ninamtukuza Mungu. Najua ya kwamba kwa sababu yeye ni mtoto wa kitume na kinabii, kama alivyopiga faya siku ile ya watoto, atatokea wa kwanza.
Amen. Amen. Hallelujah.
Naamini ya kwamba na mtoto wangu Sarafina na yeye pia ametokea wa 10. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa hayo matendo ambayo baba yangu John Mungu amemtumia kwa kuweza kufungua akili za watoto wangu, maana akili za wanangu zilikuwa zimefungwa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatenda, hatendi.
Anatenda.
Kama ametenda kwake, na wewe kwako atatenda tena zaidi.
Amen.
Waga nasema hivi, hata ikiwa hajatenda kwa mtu yote dunia nzima, anaweza akaanza kuanzia kwako. Hallelujah.
Amen.
Umesubiri sana, jibu alipo, juhudi zako zimegonga mwamba, wahisi Mungu amekuweka pembeni, ila sivyo.
The Gospel Manifestation Temple GMT, huduma ya udhihirisho wa Injili.
Muda mwafaka yaja bamelela tu, muda mwafaka yaja bamelela tu, atakutoa pangoni akuweke mpangoni, atakutoa pangoni akuweke mpangoni.
Hakika ni huduma inayojali, inayosikiliza chini ya Mtume John Mutuka. Katika huduma hii watu wote wanaombewa, wanabarikiwa, wanafunguliwa.
Usizingatie uhakiki, haji mapema hachelewi.